Kwa maneno huwezi kunielewa, nimekuja kukuonyesha kwa vitendo. Sasa hivi umeweza kunielewa mimi ni nani. Hii ni trailer, picha kamili inakuja. Ah, umejipanga. Kuna kitu kidogo sijaona nacho.
Nongeke. Nongeke na Saada. Nongeke. Mwanangu njoo. Saada. Umeshapona? Msindikize Nongeke mkaniwekee hiyo hela kwenye kaunti yangu. Eti wahi.
Nani? Kijana gani bwana? Vipi? Kwema?
Kwema mzee wangu, shikamoo.
Baba. Una shida gani?
Mzee, samahani, mimi nilikuwa naomba mambo yasiwe mengi sana. Ungeweza kuzungumza kidogo hapa.
Sawa. Nitoe kiti. Ongea. Mazungumzo marefu sana.
Ndiyo mzee wangu. Maana
Ngoja nilete.
yaani sielewi kabisa yani.
Uzee huu. Ehe. Hebu niambie kijana wangu, kuna shida gani?
Bwana mzee wangu, mimi nimekuja hapa, najua na jambo langu, najua kwenye upande wa serikali hawezi kuniamini, ila nataka mzee wangu nisaidie.
Gani?
Ya, unajua nimekaa nimefikiria, nikakumbuka maneno yako ya siku ile kwamba yule binti niachane naye, kwamba mamake ni mtu mbaya.
Aha. Nakumbuka maneno uliyokuambia. Unayakumbuka kijana?
Kiukweli mzee wangu, yule mama ni mtu mbaya, ameondoka na nyeti zangu. Anataka mimi niishije?
Hazipo.
Ndiyo mzee wangu.
Nilikuambia yule binti kaa naye mbali. Ili swala baba ni la kiofisi. Sijui kama unanielewa mjukuu wangu. Na siku ile nilikuambia ngoja nichukue karatasi jaribu kukuandikia. Sawa? Tunaelewana? Haya, ngoja nichukue. Oh. Nisubiri sasa hapo kidogo nichukue karatasi.
Sijui umenielewa? Huyo shangazi yako unayemuona ndo kama baba yako, yeye ndo mchawi. Na tena sidhani itakuwa hata ndo alomuua baba yako. Maana kama mtu ameweza kuchukua hatua ya kumuua mwanae wa kumzaa, kamweka tumboni miezi 9, atashindwa kukuua wewe? Mume wangu, nilikukataza, acha kuyafuatilia masuala ya Siwema, acha kufuatilia masuala ya Siwema. Katika hiki kijiji sisi ni wageni, Haya, umefuatilia, umeona kilichomkuta baba Ndongeki? Kama ufahamu, nenda kamuone.
Wakulu, Wakulu, nina shida, naombeni msaada wenu mnisaidie.
Nilijua utakuja. Piga magoti uweze kupata msaada kwa Wakuru. Naona umeipa ofisi mgongo. Simama ugeuke nyuma. Kumbatia hazina yako. Aya. Haya kijana. Unajua vitu hivi inabidi tuviweke kwenye taratibu. Macho yanaona kijana vizuri? Wewe unaitwa nani? Sadi. Sadi nani?
Mzee wangu, mimi kwenye pitapita zangu ilikuwa ni majuzi.
Wewe hata baba yako anakujua wewe mtoto ni mkorofi, ni malaya.
Ah, no mzee, walikosea kusema hivyo.
Nilikuambia lakini si unakumbuka
Walikosea. Ndiyo mzee wangu, lakini yule mama ni mtu mbaya kweli, nimeamini.
maneno yangu
Ameondoka na nyeti zangu. Mimi nilikuwa naomba unisaidie mzee wangu. Ilikuwa ni juzi wakati napita pita zangu huko, ghafla nashangaa ilitokea.
na kuandikia karatasi. Unatakiwa ulipe wino. Mimi mjumbe siwezi kufanya hii kazi bila wino kulipiwa.
Elewa mzee wangu.
5,000.
5,000?
Ya.
Ah. Mzee, mbona kama unataka kunipiga?
Mimi ni mjumbe na nilikuonya.
Okay. Sawa, naelewa, lakini
Utaratibu wa mjumbe ni 5,000.
please mzee wangu, ungejaribu hata kupunguza kidogo. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Naomba kwa sababu 5,000 sio issue. Issue ni mwenye unaelewa.
Mjukuu wangu nakwambia tu.
Yeah.
Ukiulizwa popote kuhusu hili, usiongee kuhusu umepitia kwa mjumbe. Serikali haiujui uchawi. Sawa?
Kwa hiyo kata si ndo 5,000.
5 hiyo.
Oh my God.
Sisi wajumbe wa kijiji hiki ndio sheria.
Oh. Nimekuelewa mzee wangu. Samahani, basi naomba nifuatie maji ndani na kiu kidogo.
Wangu maji inaonekana umechoka sana eh?
Yeah. Mzee vipi? Eti kata si 5,000. 5,000. Ende zake.
Rama. Rama.
Hivi haya aliyasema kweli mke wangu ni ya kweli kwamba wewe unataka mimi kuniua?
Subhanallah. Mie? Unanikosea mwanangu, unanikosea.
Mke wangu kwa taarifa yako kila kitu amenieleza. Na ukae ujue kwamba wewe ni shangazi yangu.
Mwanangu Rama, hayo sio ya kweli kabisa mwanangu. Nakuwaje mtoto wa
Nisikilize, naomba niache shangazi. Na laiti kama nilivyokuambia nikibaini ukweli mimi naondoka na mke wangu. Yaani wewe mimi sio wa kunitoa mimi kafara.
Nisamehe. Nisamehe.
Nashukuru wakulu. Nashukuru wakulu. Nashukuru wakulu. Nashukuru. Nashukuru wakulu. Nashukuru kwa kuniongezea nguvu. Nitafanya kama mlivyoniagiza. Na hakuna mtu yote atakayenisogelea. Mimi ndo Mama Kalunde.
Hapo tumekupa adhabu ndogo sana kwa sababu umekiuka masharti. Sasa tumekuongezea nguvu. Sasa hivi utakuwa mkamilifu na nguvu tulizokuongezea unatakiwa utii masharti. Na kiumbe wetu mwingine yuko barabarani na naye tunatakiwa tumuongezee nguvu.
Sasa wakulu.
Umeelewana Mama Kalunde?
Nimekuelewa. Nimekuelewa mkulu.
Unatakiwa utii masharti ya wakulu.